Taifa na ile ya kaunti ya Busia inaendeleza juhudi za kuanzisha ujenzi wa soko la jumuiya mjini Busia kama njia moja ya kuboresha biashara katika mataifa ya Afrika Mashariki. Soko hilo linanuia kuleta ama kuwaleta pamoja wafanyabiashara wa bidhaa mbalimbali kutoka mataifa ya Afrika Mashariki na ya Kati. Robert Malala ni mwanahabari wetu ambaye yuko Busia.
Ni kauli yake katibu katika Wizara ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Dr. Kevit Desai, ambaye amesema kuwa mataifa Afrika Mashariki yanafanya vyema zaidi katika uzalishaji wa vyakula na bidhaa zingine za matumizi ya nyumbani, hivyo basi kupelekea serikali kuu kuanzisha soko hilo ili kusaidia wenyeji wa mataifa hayo kupata soko la kutosha kwa bidhaa zao.
Almost 24% of our exports to the East African community consist of our produce, of our manufactured goods. They amount to almost 200 billion Kenya shillings. Indeed, this is extremely important by the way of how we mutually benefit as countries. It's therefore critical that we see that the alignment of cross-border issues are fully in compliance and under the auspices of the presidential directive to create Jumuiya markets. We are meeting all stakeholders at the county level, the trade sectors, the people who are in trade, to promote solutions as far as access to markets are concerned, so as to trade favorably and to also have capacities for value addition and production process.
Akiongea mjini Busia muda mfupi tu baada ya kufanya kikao cha faragha na naibu gavana wa Busia Moses Mulomi pamoja na kukutana na washikadau mbalimbali katika sekta ya biashara kaunti ya Busia, Desai amefichua kuwa ataboresha miundo msingi, usalama na afya ili kuwapa wafanyabiashara mazingira bora.
For that, today we have built consensus with all stakeholders, the county agencies, which include the security agencies, the health agencies, the various ministers within the county, in all their portfolios, His Excellency, the county governor, to ensure that we look at market systems in a systematic approach, which means that we need to, beyond ensuring that adequate infrastructure is provided to address aspects of security, health in a market, as well as safety and the ability to build the structures to ensure that we're able to address aspects of fire and so on, and the ability to create the necessary relationships within the capacities for Ugandan traders too.
Hatua hiyo imepongezwa na naibu gavana wa kaunti ya Busia Moses Mulomi, ambaye amesema kuwa soko hilo ambalo litajengwa mjini Busia na Malaba litanufaisha zaidi wenyeji wa kaunti hiyo, huku wakiwahimiza kujiandaa vya kutosha ikiwemo kujihusisha na kilimo biashara.
We are also very happy to note that it will not only cover Busia, it is also going to cover Malaba in the future, and this will be major investments for the people of Busia to participate in. All we call upon all members of the society who participate in trade to participate and enhance their knowledge, particularly to be trained appropriately. And this is ongoing at the moment. Several trainings have been conducted to enable them to interpret international trade, because this will be like the Dubai of Kenya, where a trader from Uganda, from DRC Congo, is able to access goods, not necessarily by moving up to the factory, but by being facilitated through technology and other features to be able to trade and collect and deliver.
Raphael Msala ni mkurugenzi katika muungano wa kitaifa wa wafanyabiashara na viwanda, yani Chambers of Commerce tawi la Busia, na anaelezea kuwa soko hilo litatoa suluhu kwa masaibu ambayo wafanyabiashara wamekuwa wakikumbana nayo kila mara, haswa ukosefu wa soko.
Kama sisi wanachemba sana sana tunapigania maslahi ya wanabiashara. Jambo la kwanza kabisa tunajua hiyo soko ita create ile environment safi ya wanabiashara kufanya biashara yao, na pia itatupunguza ile mzigo ambayo county imekuwa nayo, especially kama hii ya kutafuta space nini nini. Watu watakuwa wamepewa nafasi yao ya kufanya kazi na hawatakuwa na shida mingi sana na county. Pia itapatia county nafasi mzuri ya kutafuta ku collect ushuru kutoka kwa hao wanabiashara, kwa sababu all of them watakuwa mahali pamoja. Kwa hivyo serikali ikitafuta ushuru inakuwa rahisi kuwapata na watu wanalipa ushuru kwa nafasi.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, shukran sana Robert Malala kwa taarifa hiyo. 8% ya wanafunzi